Bahati nzuri nachangia mara ya pili tangu tumeanza session hii na nilipopata nafasi wakati wa TAMISEMI kwa dakika 5, miongoni mwa mambo niliyozungumzia ni kuwashukuru wananchi wa Bukoba na viongozi wa phases mbalimbali ambazo nimepitia nikiwa mbunge kuanzia mwaka 2000, na nikatangaza kwamba sitarajii, nimeshafanya maamuzi ya kutogombea tena katika awamu hii inayokuja. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee nipende kuwashukuru wafanyabiashara wa jimbo la Bukoba mjini, Bukoba Town, kwamba kipindi cha uongozi wangu wamekuwa nguzo kubwa sana ya kuweza kunishauri na kupanga nao mipango mbalimbali na pia kuwakilisha hoja zao mbalimbali ambazo kimsingi zilikuwa zinalenga katika kuboresha biashara zao. Na ningekuwa siwafanyii haki kama katika kikao changu cha mwisho hiki kwamba nisizungumzie hoja ambazo kimsingi walinituma niziwakilishe ndani ya bunge hili. Na nazungumza hivyo kwa sababu jimbo la Bukoba Town, jimbo la Bukoba mjini ni jimbo ambalo 70% ni watu wanaotafuta riziki zao kwa kufanya biashara, iwe biashara ndogo ndogo, biashara ya kati au biashara kubwa. Ndio watu ambao wanajumuisha idadi kubwa ya watu wanaoishi ndani ya Bukoba mjini. Kuna wabunge wenzangu waga nawaeleza wakati inapozungumziwaga mambo ya stakabadhi ghalani humu ndani ya jimbo, ndani ya mjengo, waga wakati mwingine natoka nje kidogo kufanya consultation ya mambo mengine. Nazungumza hivyo kwa sababu interest ya watu wangu wa ndani ya Bukoba mjini, idadi kubwa ni pale wanapotetewa kutokana na mwenendo wa shughuli zinazowaingizia pato kwa ajili ya kuangalia familia zao, lakini pia ya kukidhi mahitaji yao mengine. Wananchi wa jimbo langu la Bukoba mjini wao wamekuwa wanategemea mambo mbalimbali yanayoamuliwa kwa misingi aidha ya kuboresha biashara au namna ya uendeshaji biashara au namna ya muunganiko au networking zao za kibiashara. Tunafahamu kabisa mkoa wa Kagera kijiografia ni mkoa ambao umepakana na nchi zaidi ya 4, lakini pia kuna nchi nyingine ambazo hatupakani, lakini tunaungana nao kwa sababu ya ukaribu na kwa namna nyingine jiografia ya kuzihudumia nchi hizo. Sasa ninapoongea, wakati hata waziri wa biashara mdogo wangu Bashungwa anatoka katika mkoa huu, anafahamu fika adha za wafanyabiashara wa mkoa wetu. Sisi kwa kupakana na Uganda, ukivuka katika eneo la Mtukula kwenda upande wa Uganda, ni kwamba biashara unakuta mizania hailingani. Unakuta policy ambazo wenzetu wa Uganda wanakwenda nazo na zinazotawala zinazosimamia biashara zao, unakuta zinakuwa favorable kwa upande wa wafanyabiashara wa Uganda kuliko upande wa kwetu. Kwa hiyo pale wizara hii au na serikali kwa ujumla na vyombo vyake inapokuwa inapanga masuala ya kibiashara ambayo yanaweza kuweka hali ya shindanishi ikawa sawa kati ya upande na upande, wazingatie mambo hayo kwamba tunapakana na nchi ambazo sisi pia tunapaswa kushindana nazo kibiashara. Ndio maana unaweza ukakuta Bukoba, ndani ya mji wa Bukoba, wafanyabiashara wanaona bora pamoja na kodi zote kuagiza maji ya kutoka Uganda kunywa yaje yashindane na maji ya Kilimanjaro. Ndio maana leo hii ninapozungumza, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba wafanyabiashara, wavuvi wote ambao kimsingi walikuwa ni sehemu muhimu ya watu wanaozungusha fedha nyingi ndani ya mkoa wetu, Sasa hivi wavuvi wamehamia upande wa Uganda kwa sababu sheria na kanuni zinazosimamia uvuvi upande wa Uganda uko favorable. Na matokeo yake sasa ni kwamba mzunguko wa hela ndani ya mji wa Bukoba umekuwa nalo. Lakini pia hii sekta ya uvuvi ilikuwa inatoa idadi kubwa ya ajira. Sasa ukishawahamisha wafanyabiashara wakubwa wa Bukoba wakaenda Uganda, na tunatambua kabisa samaki zenyewe hazijui mipaka ya maji, ziwa la Victoria ndio hilo hilo. Kwa hiyo mvuvi anapokwenda kuvua upande wa pili wa Uganda, naamini na akakuta mazingira ni mazuri kwa upande wa Uganda, anaendelea kufanya shughuli kule. Naomba hiyo ni kwa upande wa uvuvi, nimetoa mfano huo, lakini hii ni pamoja na biashara mbalimbali ambazo zinafanyika. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie swala la njia za kiusafirishaji. Mimi niipongeze serikali kwa taarifa ambazo nimepewa na naibu waziri ndani ya Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi kwamba meli yetu ya Victoria ambayo ni meli ilianza tangia wakati wa mkoloni, na mtu yeyote wa Kagera, mwaya yoyote, hata babu wa babu, ukianza kumuuliza atakuzungumzia swala la historia ya meli ya Victoria. Nashukuru kwamba hii meli kwa picha tulizoziona mtandaoni inakaribia kumalizika, na naibu waziri aliniambia hii shughuli ya kuzindua ingekuwa tayari kama isingekuwa swala la corona. Mimi niombe serikali iweke utaratibu wa namna gani pamoja na janga la corona, basi meli izinduliwe ili iweze kuwasaidia wananchi wetu wa mkoa wa Kagera. Meli hii ni maisha kwa wananchi wa Bukoba, kuanzia ajira lakini pia biashara, kwa sababu kusafirisha mizigo kwa njia ya meli bidhaa zinakuwa bei nafuu kuliko kusafirisha kwa njia ya barabara. Tatu ni kwamba tayari sio swala tena la kujadili, uwanja wa Chato umeshajengwa na upo. Mimi ningeomba sasa kupitia wizara hii, hebu tujipange kistrategy kwamba huu uwanja unaweza ukatumikaje kwa manufaa ya mkoa wa Kagera na mikoa iliyo karibu, ili angalau uanze kutumika kwa cargo plane za kuweza kutoa bidhaa katika mkoa wetu wa Kagera.
Taarifa.
Na kushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Subscribe Mwananchi Digital.